Asante.
Karibu.
Mimi nashukuru kuweza kupata nafasi kuweza kuchangia kidogo. Mimi mawazo yangu nitakuwa conservative kidogo, na naamini pia ya kwangu haya ya conservative yatapokelewa. Na mawazo conservative maana yake sipendi mabadiliko sana. Kuna baadhi ya vitu vipo ningependa viweze kuendelea. Naona kwa mtazamo wa wengi ni kama wanaihukumu elimu tulionayo. Kila mtu anapojieleza ni kama ana hasira fulani na elimu tulionayo, lakini hatujaangalia sababu ya matatizo makubwa ambayo tunayo. Inawezekana ni technology, population growth, na kumbuka hata kama ni tatizo la ajira ni kwa sababu ya ongezeko kubwa la watu. Hata ukibadilisha mifumo ya elimu, hata ukibadilishaje, kama idadi ya watu inakuwa sana tofauti na resources zilizopo, bado tatizo la ajira litaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo mfumo wa elimu yetu utazame mahitaji, sisi tunataka nini? Kwa mfano hii elimu yetu hii tulionayo ndio imezaa amani na ustahimilivu tulionao. Ukitaka kuangalia economy na stability ya nchi, moja ya kitu kinachochangia stability ya nchi ni mfumo wa elimu uliopo. Na nchi yetu kwa zaidi ya miaka 60 imekuwa stable, yenye amani kutokana na mfumo imara wa kielimu. Kwa hiyo
Mkuu, naomba utupe maoni sasa.
maoni ni kwamba hata Dr. Komba aliye present pale ni matunda ya elimu iliyopo. Hata wewe MC ni matunda ya elimu iliyopo. Kwa hiyo cha kufanya tuongeze vitu vya muhimu, tuongeze mahitaji muhimu kama kompyuta, practical subjects like engineering, tuboreshe, lakini tusihukumu elimu yetu, imetufikisha mbali.
Okay. Asante sana.